Nguo.
Ndio.
Nguo za kike, za kiume.
Nachanganya za kike na kiume.
Kila mtu ana mapenzi yake ya biashara, lakini kwa kipindi cha maisha sasa hivi nguo zinatoka kwa Bukoba
Hivyo hivyo.
kidogo kidogo.
Yeah. Sio mbaya sana.
Sio mbaya sana. Changamoto huwa ni zipi katika biashara za nguo?
Yeah. Changamoto unaweza ukaleta nguo, mteja anakuambia hii nguo sijaipenda. Anakuambia nataka nguo fulani. Kwa hiyo unakuta una rundo la nguo ambalo watu hawazipendi, unazipenda wewe.
Watu hawazipendi.
Unaziweka tu hapo store. Ndio changamoto.
Lakini biashara ya kukopesha vipi? Ina tija au ni migogoro tu?
Kukopesha. Kukopesha wengine wanapotea kabisa. Hawaonekani. Labda mtu aje aache hela kidogo kidogo mpaka ikitimia
Yaani mtu anakuja analipa kidogo kidogo, ikitimia unampa nguo yake.
anaondoka na nguo yake.
Na kiwango hasa huwa ni za kike huwa ni kiwango gani?
Kiwango kivipi?
Gani cha pesa nguo ya kike?
20,000, 30,000, haizidi 30.
Okay. Katika umri wa maisha yako ambayo umeishi, ingekuwa sio hizo changamoto zilizokukuta, ulikuwa na desturi huko nyuma za kucheki afya na kujua?
Ndio nilikuwa nacheki afya.
Kila muda gani ulikuwa unacheki?
Kwa mwaka naweza nikacheki mara moja.
Mara moja. Kwa sababu gani?
Ninaweza nikaenda hospitali tu naambia nipime vipimo vyote.
Kwa nini upime vipimo vyote?
Nakuwa nataka tu kujua ninavyoendelea, lakini kwa mwaka inaweza ikatokea mara moja.
Mara moja. Na kitu gani hasa kilikuwa kinaonekana ambacho kipo kwenye mwili baada ya wakubwa kufanya vipimo, ambacho kilikuwa kinajirudia au kinajitokeza?
Ni vipele ndio vilikuwa vinajitokeza sana, hadi vikanipa wasiwasi.
Vipele. Na historia ya vipele ni kwa muda gani?
Kama miezi 2.
Miezi miwili. Swali langu hujanielewa. Nasema kwa mujibu wa kauli yako umesema huko nyuma kila mwaka unapenda kucheki afya.
Yeah.
Walikuwa wanagundua nini na nini kwa kila unapoenda kucheki afya?
Nilikuwa nakuwa negative.
Ina maana unacheki HIV tu au kuna vitu vingine unacheki?
Nilikuwa na cheki HIV, na cheki na sukari, pressure, na nilikuwa zote niko vizuri, nilikuwa sina shida yoyote.
Kwa vizuri, huna shida yoyote.
Ndio.
Okay. Vipimo vipi umetumia Bukoba kupima HIV? Ni Bioline, Unigold, nini?
Hiyo ni gold na kama hicho, lakini kile kimeandikwa HIV. Kina alama nyeusi. Yaani kile sioni kiko kama
Ulikisoma kwanza au ulipima tu?
inaitwa rapid test. Rapid test.
Sijakukatalia swali nilokuuliza, ulikisoma au ulikipima tu?
Nilipima tu.
Ukusoma.
Sikusoma.
Kwa nini?
Lakini nilikuwa najua vipimo vyote ni sawa.
Ya, vipimo vyote ni sawa.
Nilikuwa najua hivyo.
Kama nguo zote ni sawa au kuna nguo tofauti?
Hakuna nguo sio sawa, sasa mbona nyingine wanaziacha?
Kwa hiyo vipimo vingine watu wanaviacha au wanavitumia.
Wengine wanaacha.
Tokea uanze kutumia dawa ya 4A9, ishara ya vipele na kuondokana na changamoto imechukua muda gani?
Vipele nilivyoanza vilikuwa vimepotea, nikatumia dawa wiki moja, nikarudi. Nilivyorudi nikatumia dawa, nikawa naendelea kutumia dawa, vikaja vikapotea. Kwa hiyo sasa hivi na kama na wiki 3 hivi havijarudi tena.
Havijarudi.
Virudi lakini vilikuwa vichache, yaani inahesabika.
Kwanza vilikuwa vinatoka kwa wingi kiwango gani?
Vilikuwa vingi.
Vingi.
Vilikuwa vingi.
Na ni sehemu ya mguu au?
Ya mguuni.
Changamoto nyingine ni ipi ambayo ilikuwa inakukabili, ambayo inakusumbua au hakuna?
Sasa hivi ni hizi. Kwa mfano nilitumia dawa siku 3, vikawa vimeisha. Yaani kama vimeanza kupungua. Kumbuka nikutumiaga message sijui ulisoma. Nikamwambia, "Hey, naona nimeanza kupona." Haya, nikakaa tena kama wiki, vinarudi. Yaani vinapotea, vinarudi. Ndio vinavyonisumbua sana sana.
Sasa hivi vipo kwa ukubwa kiwango gani?
Siwezi nika, lakini vimepungua kidogo.
Vimepungua kidogo.
Sio kama mwanzo.
Okay. Kingine kipi unataka kuniambia? Kipimo ulichopima na vipimo vyako vinasemaje? Na kipi unataka kuniambia maki kuliko kutumiana message kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam?
Mimi kile nilichopima kama ni kama mistari miwili.
Sasa hivi tuna vipimo 19, na bahati nzuri wamevumbua kingine ambacho kinauzwa 10,000. Umejaribu kupima aina hivyo au ni hiyo ya shilingi 3,000 au 5,000 unavyonunua huko kwenye hospitali?
Ni hiyo hiyo tu ya 5,000 basi.
Kwa nini usitafute sehemu zingine ili kupata uhakika zaidi wa maendeleo yako?